Lokoma Sports.
Kama hivyo mtazamaji, ila ni shangwe la mashabiki wa Young Africans. Wanachokifanya ni kushangilia baada ya kumfunga mtani wao.
Mzima. Asante. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda salama. Asante sana.
Na nini la kuambia mashabiki wa
Waambie tu upande wa pili huko wafurahi. Jipange. Upande wa pili huku ndo kuna furaha, huko kwingine kilio.
Hatuna tatizo.
Kabisa. Umeona mrembo kama huyu?
Tunafunga sana Simba, tunafunga sana.
Kwani tuna tatizo? Nembo ni moja tu. Hatuna tatizo. Leo tukabidhiwe kombe kwa sababu hamna pointi yote ambayo atakayetuzidi sisi. Hakuna mtu yote atakayetuzidi kuanzia leo. GSM amemaliza kazi yake.
Naenda kuwa mabingwa.
Mabingwa leo tumemaliza. Leo tumemaliza. Mimi nembo yangu leo si tumemaliza wallahi, na hapa tushamaliza, ndio maana nilivaa hivi. Moja kwa moja tushamaliza. Hatuna baya. TFF watupe kombe letu, NBC watupe kombe letu. Kuna pointi gani ya kutuzidi sisi?
Tunataka kombe.
Kikosi chao wamevuruga. Hatuthamini pesa zenu, nataka furaha. GSM ametaka furaha ya wananchi na sisi ndio wananchi. Tunaendelea kufanya mazuri mpaka pale atakaposema Mungu basi.
Tunataka kombe. Tunataka
Dada, mbona unashangilia? Kwa nini unashangilia? Kiukweli Simba wamecheza vizuri na nawapongeza kwa kufunga hilo goli moja. Naona ni vizuri sana, wamejitahidi sana na waongeza spidi wanaweza. Moja.
Hawatuwezi. TFF tunataka kombe letu. Tunalitaka kama lilivyo, tunataka kombe. Tunataka kombe. Mbwa hawa Msimbazi hamna kitu. Mangufu
Wale wazee, yani Simba wazee, Simba wazee, Simba wazee, Simba wazee, Simba wazee.
Uzee wao nini? Uzee wao nini?
Mzee wao wamefungwa, yani miguu imefungwa, miguu imefungwa nati, miguu imefungwa boriti, miguu imefungwa boriti, miguu imefungwa boriti.
Nakumbuka hicho nilisema, nikasemaje? Yanga sisi hatuna maneno, sisi Yanga ni vitendo, sisi hatuna na matokeo uwanjani, sisi tumekuja kufanya kazi. Hii Yanga ni ya wananchi, hii Yanga tumeshushiwa nuru na Mwenyezi Mungu. Kuna mtu anaitwa Engineer Hersi Said amekuja kufanya kazi. Sisi tumesajili tufanye kazi, hatujasajili wazee. Hii ni Yanga.
Tushamaliza. Hongera sana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Una nini la kusema?
Bana, leo ninataka niwaambie Simba, haya maisha ni kama vile mwanafunzi anavyokuwa anajiandaa kwenye mitihani. Kama hujasoma usitegemee kufaulu. Mimi niwaambia timu ni nzuri, hata mwende Zanzibar, mwende sijui Rukwa, mwende wapi, mlete mvua, mlete mauti, hakuna kinachoweza kutokea. Ninachotaka niseme ni kitu kimoja.
Leo tumedhihirisha kwamba Yanga ni kubwa. Huwa wanasema kitu kimoja. Huwa wanasema kitu kimoja kwamba dabi hairudi mara mbili mara ngapi, lakini kwa Yanga ni tofauti. Leo tumejionea kwa macho, ndugu mtangazaji, ndugu mwandishi wa habari, umejionea kwa macho. Ninasema hivi, niliwaambia kwamba ili kombe la CAF lilikuwa ni la kwetu. Tulikuwa tunachukua ile kombe. Tumefanyia figisu, tumefanya nini? Nikamwambia Simba, hebu angalieni hii timu ina kikosi na mchezaji yote anaweza kucheza na akafunga. Tumeenda kucheza kule Mamelodi, tumewakalisha huku. Tumeenda kule tumewakalisha. Dunia nzima inajua Yanga ni timu kubwa. Leo nasema zawadi moja ninayotoa kwa Simba ni kwamba waendelee kula nguruwe.
Lokoma Sports.